Na mimi hapa nimekuja.
Ndio.
Kuja kwangu kuhusu swala lile. Wewe ulijiahidi ukipita utatoa kafara.
Ndio. Ndio.
Sasa bwana, muda umeenda, alafu muda ule umepita muda mwingi. Fanya kwanza jambo ili liishe lifike lingine. Sijui umenielewa?
Hapo mimi nimekuelewa. Sasa mimi nitakachokifanya, nitawatuma vijana waende kule kwenye msitu wa kijiji ili zoezi letu likamilike. Mimi nitafanya hivyo kama mwenyekiti.
Labda nikupe siku ngapi au wiki ngapi swala lako litakuwa barabara.
Hapo sio ya wiki, nakupa siku hizi siku mbili. Isipotimia ahadi yangu, chukua jukumu lolote lile kupitia mimi. Ila nakuahidi leo siku ya mwisho.
Ndio.
Nipe nafasi ya siku mbili.
Sawa sawa, watu wanaamua kula nyama.
Limeisha. Yaani hilo zoezi mimi nakamilisha. Usiwe na wasiwasi.
Bwana, mimi naondoka.
Ndio.
So nilikwambia lizingatie.
Ndio.
Mimi naondoka hapo. Ukiniona tena baba mguu ukikanyaga baba. Utanilaumu.
Basi niseme mimi nashukuru.
Sawa sawa.
Ah, sawa.
Njoo tu, hamna watu hapa. Njoo hapa, hamna watu hapa. Vipi leo umeenjoy? Sema hapa mpenzi wangu nini, mimi kuna kazi alitujia mwenyekiti tukafanye msituni, kuna msitu wa kijiji. Kwa hiyo natakiwa tuondoke huko kama tarehe 15.
Hayo sio ndio yaliyonileta. Iliyonileta hapa kuja kujua lini siku ya ndoa yetu.
Usijali mpenzi wangu. Mimi mwenyewe najua mimi bila wewe siwezi kuishi hapa duniani. Na kuwaza sana. Mimi nikirudi tutakamilisha zoezi letu.
Sawa mpenzi wangu, nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Ukienda nikumbuke.
Haya sawa, usijali.
Vipi mpenzi wangu, mbona leo bibi sijamuona?
Bibi ameondoka shambani. Ila muda sio mrefu atakuwa anarudi.
Poa, nimemiss sana bibi.
Usijali mpenzi wangu, bibi akirudi mimi nitakutafuta.
Sawa mpenzi wangu.
Nimekumisi sana.
Sawa mpenzi wangu, mimi naondoka.
Oh, unaondoka bila kumuona bibi yako jamani.
Nitakuja kumuona, usihofu.
Ah, sema nini mimi akija mimi nitakufuata kwenu.
Poa, wewe nifuate tu.
Poa.
Kwa hiyo nisindikizi?
Mimi ningekusindikiza sema na wewe kwa mwenyekiti.
Sawa mpenzi wangu, ila hiyo safari naomba nikumbuke.
Haya sawa. Vipi mwanangu kuhusu kwa mwenyekiti?
Mwenyekiti alisema atamuagiza mjumbe atakuja kutoa taarifa.
Ah, sema nini? Tuangefanya chap chap sana ili tuondoke.
Kwa mwenyekiti hamna wasiwasi, mjumbe alisema akipewa taarifa na mwenyekiti atakuja kutuambia. Ina maana sisi haina haja ya kulifuatilia hilo swala, ameachiwa yeye mjumbe, kama mjumbe atakuja kutupa sisi taarifa.
Da, sema nini angefanya siku yani karibu karibuni hapa kwa sababu mimi kuna kazi nataka niifanye, nataka nipitishe ndoa pale ya mimi na mchumba wangu yule.
Ah, hujaachana wewe mtoto mzuri?
Da, mwanangu mimi nataka nioe kabisa yule.
Kwambaje umezama kabisa?
Ah, pale mimi nishaumia sana.
Mbona demu wa kawaida sana?
Ah, wewe huwezi amini mwanangu.
Shida tutakutana Mungu akijalia kesho kwa ajili kwenye swala.
Poa.
Anisalimie shemeji.
Haya sawa.
Na mimi hapa nimekuja.
Ndio.
Kuja kwangu kuhusu swala lile. Wewe ulijiahidi ukipita utatoa kafara.
Ndio. Ndio.
Sasa bwana, muda umeenda, alafu muda ule umepita muda mwingi. Fanya kwanza jambo ili liishe lifike lingine. Sijui umenielewa?
Hapo mimi nimekuelewa. Sasa mimi nitakachokifanya, Nitawatuma vijana waende kule kwenye msitu wa kijiji ili zoezi letu likamilike. Mimi nitafanya hivyo kama mwenyekiti.
Labda nikupe siku ngapi au wiki ngapi swala lako litakuwa barabara.
Hapo sio ya wiki, nakupa siku hizi siku mbili. Isipotimia ahadi yangu, chukua jukumu lolote lile kupitia mimi. Ila nakuahidi leo siku ya mwisho.
Ndio.
Nipe nafasi ya siku mbili.
Sawa sawa, watu wanaamua kula nyama.
Nimeisha. Yaani hilo zoezi mimi nakamilisha. Usiwe na wasiwasi.
Bwana, mimi naondoka.
Ndio.
So nilikwambia lizingatie.
Ndio.
Mimi naondoka hapo. Ukiniona tena baba mguu ukikanyaga baba. Utanilaumu.
Basi niseme mimi nashukuru.
Sawa sawa.
Ah, sawa.
Kwa heri bwana.
Ndio.
Sulia. Sister. Mwana, sema bwana. Mambo vipi? Mzima. Nakuona upo. Unajua kuna siku nishakuona pale, mshaketi pale sijui mehema pale kwanza nani yule pale. Kwa kweli ulinivutia sana kuwa na wewe kimahusiano ya mapenzi. Kwa kweli yani kwa kweli mimi nimekupenda sana Sulia.
Kwa hiyo hujui kusema mimi na mpenzi?
Sasa wewe yule mtu gani wewe pako sema eti mimi wewe nampenda, eh? Au hujaona wa kuwapenda?
Mimi nimempenda. Alafu unajua mimi nakosa usingizi sababu yake.
Sasa hilo ndo tatizo. Mimi naweza kukupa usingizi wowote unaotaka wewe. Kwa unavyoniona wewe mimi naichukuliaje?
Siwezi sababu nampenda sana Mandu.
Ah, sio hivi. Sikia Sulia, mimi naweza kukupa chochote unachokitaka. Chochote unachokitaka mimi nakufanyia.
Hauna kitu cha kunipa mimi kakaangu. Nampenda sana Mandu, siwezi kukupenda wewe.
Hapo ndo nabweteka sasa Sulia.
Sasa nibweteke nini? Mimi sikupendi. Hivi wewe hujaona wanawake wengine, umeniona mimi tu?
Kwa mimi naichukuliaje?
Hamna, nakuchukulia tu kama mtu wa kawaida.
Au kitu gani nilichokuwa nacho Mandu mimi nikashindwa kukupa mimi?
Mandu ana vitu vingi.
Kama nini?
Hauwezi ukamfikia.
Kama nini?
Kama vitu, kwa hiyo hadi ujue wewe. Mimi sikupendi.
Sikia. Yaani kuna sehemu nyingine natakiwa ukae. Unaona? Unatakiwa utenganishe. Je, Mandu hapa mjini anaishije? Kijijini hapa anaishije, mimi naishije? Sababu kaangalia hata kwenye kuishi hapa kijijini, mimi Mandu hawezi kunifikia hata kitu chochote.
Mimi nimempenda hivyo hivyo, awe maskini awe nani, lakini mimi nimempenda, nampenda sana Mandu, siwezi kupenda wewe.
Oya dadangu, na kwamba hata nisikia hata kidogo, unaona? Yule Mandu oya anakuchelewesha kwenye maisha yako. Sasa wewe unataka kuwa mtu mkubwa. Sasa unapokuwa na Mandu, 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 ile kazi ya kukata kwenda kukatakata miti misituni kule atakupotosha.
Nampenda sana Mandu, sikia. Kwanza unanicheleweshea muda kakangu, hauna haja ya kuishi na mimi.
Sasa hapo kwenye hazi ndo unakosea. Sasa hamna sio ya hazi, mwisho yanga ile mimi nikaja kupenda nikakupa zaidi anachokupenda anachokupa wewe Mandu. Au nadhani mimi nitakosa nini cha shinda mimi hata kukupa kidogo.
Nimekwambia sikupendi.
Sasa sikia Sule, wewe unasema unaelekea wapi?
Naelekea kwa bibi.
Ya, ili uamini kama kweli nakupenda. Nakupenda kwa dhati. Shika hii.
Hivi wewe umeshindwa kuchukua hii hela ukaenda kununua nguo huko ukavaa unipe mimi. Kwa hiyo mimi umesikia mimi na shida ya hela? Shika pesa zako.
Sulia.
Wewe kaka, hebu niache, mtu gani mweusi? Kwanza wewe ni kwamba kuna giza sasa unanicheleweshea muda.
Sasa hiyo giza ndio linalofanya sisi wewe kuongea Sulia. Eh? Huyo Mandu atakupotosha huyo. Sulia. Mimi nakupenda sana. I love you Sulia. I say. Eti demu kakataa dola namna hii. Sikia brother, mimi nimekuita hapa. Na siku moja niko pale chini. Unaona? Nashangaa demu wako pale anapita. Unaona? Akanipita tu chap. Nikawa nimemwangalia face. Sasa kumbe kuna jamaa wangu mmoja hivi. Yule anaitwa Haji. Unaona? Kanipanga. Kwa mimi na demu. Unaona? Nikamwambia, demu gani huyo? Akanificha, hakuniambia ukweli. Ila niazime geto. Nikasema fresh, fungue, nikampa switch. Unaona? Sasa muda nampa switch akaenda. Akanipigia simu. Njoo demu yule shamba zana nayo.
Ndio nimeenda pale nilichokiona mimi mwenyewe sijaamini. Unaona, nimekuta demu wako mle ndani.
Ah, wewe unasema demu wangu mimi?
Sasa sinakwambia hizo kweli.
Mimi demu wangu mimi kabisa demu wangu.
Demu wako huyu Suria.
Ah. Wewe usinitanie mwanangu.
Sasa nakutaniaje?
Mimi demu nampenda, usinitanie.
Sasa demu ndo kafanya hayo, sasa mimi hata nikakupenda.
Unasema kweli?
Eh. Nimemkuta. Sasa mimi nilikuwa tu sasa hivi
Ngoja mimi natoka naondoka naenda kwanza kumtafuta yeye.
Sasa unaenda wapi brother?
Mimi naenda huko huko.
Oa. Wao mapenzi yatakutesa. Ah. Mimi ndio hiyo mwili kidogo utakuwa unajiongeza hata kidogo. Eh? Wewe mimi nampenda hatari. Tena akija siku zake, akija kuichanga tu pap, akakaa. Napotaka mimi. Hapo sasa unaonekana unakaa kama pungu unaongea peke yako, mapenzi ya kupenda huko jamani.
Mpenzi wangu, vipi mchana, mbona nilikuita ukutaka kunisikiliza? Vipi, kuna tatizo? Vipi, mbona unanitoa mkono? Kuna tatizo mpenzi wangu? Nakupenda mume wangu. Niambie basi, kuna tatizo gani? Nimekukosea nini?
Hivyo mwanamke kweli una akili wewe? Wewe jana mchana umekifanya nini? Hivyo kweli kunifanya mimi hivyo? Unakosa nini kwangu? Sasa unaongea na wewe. Unakikosa nini kwangu?
Sasa mimi nimefanya nini?
Umekifanya nini ukielewi sijui unachokifanya?
Sikielewi.
Wewe ndo kulala na rafiki yangu mimi? Sasa unaongea na wewe? Ha? Au mimi unanifanya mshamba? Sasa nakuuliza wewe. Vitu vyote nilokufanyia mimi afu leo unanifanyia hivi?
Vipi mpenzi wangu? Mbona sikuelewi? Kwani mimi nimefanya nini? Mbona sikumbuki? Tatizo lipi? Nakusikiliza mpenzi wangu, niambie kipi nimefanya, mimi nakupenda.
Wewe ulichokifanya unakijua. Unakijua, sio kunifanyia mimi vitu kama hivyo.
Sikijui, ningejua nisingekuuliza mpenzi wangu, nimefanya nini?
Ukijui kweli?
Sikijui.
Unaniongopea?
Sikijui, siwezi kuongopea mpenzi wangu.
Kwa hiyo mimi nikuzushiwe vitu?
Kwani wamekufikishia nani hizo taarifa?
Mimi kuna rafiki yangu yani ambao hanifichi vitu. Umeelewa wewe?
Rafiki yako gani? Mbona mimi sikumbuki?
Amodi mimi rafiki yangu mkubwa sana. Yaani ndio nimtegemea mimi kijiji hiki. Umeelewa? Afu unanifanyia vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ndo amekwambia mimi nimeishi na yeye au?
Kila kitu wewe ulichokifanyia wewe mimi ameniambia.
Mimi sijaishi na mtu yoyote, nakupenda mpenzi wangu.
Wewe unanipenda, unanipenda mimi kweli unanipenda afu unanifanyia vitu kama hivyo.
Mimi sijafanya mapenzi na mtu yoyote mpenzi wangu.
Oh, usinitanie mimi nataka uondoke, mtoka humu kabisa, toka, yani sitaki kukuona, toka.
Mimi nakupenda, sasa mimi usiku nitaenda wapi?
Ah, mimi sielewi vitu kama hivyo, nimekwambia toka.
Mimi siwezi kuondoka, nakupenda.
Toka, mimi nimekwambia toka.
Mimi sijafanya mapenzi na mtu yoyote yule.
Sasa mimi sitaki basi toka. Mimi yani mimi wewe ameniambia hawezi kuniongopea huyo. Oh, ondoka.
Nisamee mpenzi wangu, sasa mimi nitaenda wapi usiku huu?
Sasa wewe jana jiulize ulikopo wapi kwanza?
Mimi sikuwepo sehemu yoyote ile.
Nenda kwa huyo, mimi sitaki, sitaki, yani sitaki, mimi sitaki hapa.
Mimi sikumbuki kama kuna niliko.
Ondoka kabisa. Na sitaki nikuone tena hapa mimi, sitaki kabisa. Malaya mkubwa wewe. Mimi sihitaji, toka kwanza hapo nisikukute nje hapo.
Nakuomba njoo nisikilize, mimi nakupenda Mandu.
Mimi naona kelele huko nje huko sihitaji. Vitu kama hivyo mimi sihitaji.
Mimi nakupenda, mimi sijafanya mapenzi na mtu yoyote.
Mimi sikupendi sasa, mimi sitaki.
Mimi nakupenda, njoo nisikilize.
Mimi sitaki sasa, sitaki. Mimi huko nisikukute nje huko. Na hii naingia ndani nikikukuta mtaniambia. Mimi sikuhitaji. Alafu mimi wanawake wa malaya sihitaji tena. Ah, sasa ndugu yangu. Jana kitu nilichokifanya jana kuhusu yule mwanamke vile ulivyokaniambia. Nimemtimua. Yaani amefika pale anajilamisha mimi sijafanya sijui nini. Mimi nimemtimua. Yaani kwa vitu vile kama vile mimi siwezi kupendelea.
Acha uongo wewe.
Ah, kweli nimemtimua kabisa.
Sasa msikia hapo blaza, hapo ndio umefanya kitu kizuri. Wewe uwezekana mwanamke anakutokea nje ya ndoa yako wewe. Alafu anakufanyia vitu kama vile. Yaani hapo ndio umeamua maamuzi sahihi.
Mimi amefika pale, nisamee sijui nini, nikamwambia mimi nimemsikia ndogo wangu yule Amodi. Kwa wewe umempa nyumba pale umeishi naye kabisa na yule mshikaji dogo waji. Mimi nikamwambia hapa mimi sihitaji tena msamaha na wewe.
Na usibilishe mimi ninayo.
Kweli mimi nimemwambia pale afu watu wenyewe hata thamani yenyewe ameniomba, yani hata sielewi kabisa.
Basi kama umefanya hivyo blaza, mimi nashukuru ulichokifanya. Yaani umefanya vizuri sana.
Ah, mimi nimemfukuza kabisa na simhitaji tena.
Yaani bado ulichokifanya wewe ndio ni kizuri kabisa. Sababu wewe mwanamke malaya kama huwezi kuishi na wewe.
Ah, wewe mimi sasa shankataa.
Unashije? Nakuwa najizalilisha.
Yaani siwezi kumtumia tena yule.
Basi kama ungefanyia kubali, mimi nashukuru hicho kifanya wewe.
Mimi nimeshamfukuza. Wewe uniamini? Mimi nimemfukuza.
Ah, mimi nakuamini, unaona? Na kama umelifanya hilo, ni heri ule ulifanye swala kama hilo, inawezekana una shida mwanamke kama yule.
Basi ndugu yangu mimi nikija kukwambia tu vitu kama hivyo, mimi kwa sababu yule mwanamke basi tena, yani simuhitaji.
Basi poa, kama umeliamua hilo.
Ah, basi mwanangu mimi basi ndo naondoka hivyo.
Fresh man, mimi nipo hapa.
Poa basi mwanangu mimi naondoka.
Basi poa, mimi nipo.
Haya poa.
Hilo ulichokifanya mimi nimekipenda sana.
Ah, wewe amini tu, ila mimi nimeshamfukuza yule.
Hata Mungu amekipitisha.
Yaani yule mimi simuhitaji tena.
Basi ni vizuri sana, ila mimi nimefurahi kuliko vitu vyote.
Haya sawa.
Ulichokifanya mwana, mimi nimekipenda. Da, ise. Sasa hapo naona kama njia tayari ishaitengeneza. Sule, nimeshukuru sana kukutana na wewe sehemu kama hizi. Nadhani hakuna kingine zaidi ya kukuambia mimi. Sule, mimi nakupenda sana. Nadhani mimi kila siku na kila ninapokutana na wewe nakuambia swala moja tu. Yaani natamani sana niwe na wewe Sule kimapenzi.
Hivi wewe mtu asiyekupenda umfahamu kweli? Mimi sikupendi.
Sasa Sule, jaribu kidogo. Ona thamani yangu ya maishani mwako.
Nimekwambia sikupendi. Kwani unielewi wewe?
Sule, natambua kama wewe na Mando mshaachana. Kwa natamani, yani nataka nafasi ya Mando nizibe na naweza kuikava hiyo nafasi.
Mimi nimekwambia sikupendi.
Nakuomba lakini.
Kwanza nimekwambia nani usema Mandu tumeachana?
Mimi najua, unaona, wewe na Mando mshaachana na mwenyewe kanifuata. Unaona, kaniambia kuanzia leo hadi siku zingine mimi shemeji yako siko naye. Kwa hiyo ni fursa yetu na mimi kuenjoy. Kwa hiyo nakuomba nielewe hata kidogo. Mimi nakupenda sana.
Nimekwambia sikupendi. Kwani usikii? Sikupendi. Kumbe ndio ulienda kumwambia Mandu kusema mimi nimefanya mapenzi kwenye nyumba yako eh? Na rafiki wa Mandu. Kwani wewe mtu asiyekupenda umfahamu? Mimi nimekwambia sikupendi. Hivyo mwanaume gani usiojielewa?
Hayo yote Sule, mimi nakupenda sana.
Mimi sikupendi. Sikupendi sasa. Kwani ulazimishe moyo? Ni ulazimishe moyo?
Hapana.
Mimi nimekwambia sikupendi.
Mimi
Kumbe ndio chanzo cha ugomvi wetu mimi na Mandu eh?
hapana, sio hivyo.
Kumbe ndio ulienda kumpelekea taarifa hizi Mandu. Kwa mimi mapenzi nilifanya wapi? Kwa hiyo ulifanya hayo yote ili mimi niachane na Mandu ili nikupende wewe?
Mimi
Hasa kwa taarifa yako, sikupendi.
nakupenda Sulia.
Sikupendi.
Jaribu hata kidogo nisikilize Sulia.
Nimekwambia sikupendi.
Jua Sulia unaofanya
Sikia, sikupendi kakaangu. Umesikia? Afu usiniharibie siku. Na kuomba usiniharibie siku. Tuheshimiane.
mimi yani paka
Hivi wewe hujaona wanawake wengine wako pembeni, umeniona mimi tu?
moyo tatizo, moyo umekuchagua wewe, umekuona wewe.
Ndio mimi sikupendi.
Wanawake tena wazuri. Nimeona wazuri wengi sana, lakini wewe moyo wangu mimi umesita ili mimi nikufuate wewe Sulia.
Mimi sikupendi. Na nimekwambia achana na mimi na usiniharibie siku. Sikupendi na usipende kunifuatilia fuatilia katika maisha yangu. Nakwambia.
Sulia, naomba hata kidogo nisikilie hata kidogo basi.
Nimekwambia sikupendi. Kwanza usinikaribie.
Nakuomba hata kidogo. Sulia.
Usinikaribie, nimekwambia. Sikupendi. Kwanza sitamani hata kuona sura yako.
Hapo
Hivyo mwanaume gani? Hivyo mjui mtu asiyekupenda? Kwa hiyo hujaona wanawake wengine huko kijijini, umeniona mimi tu.
moyo wangu umelizika kuwa na wewe.
Sikupendi sasa, kwani ulazimishe moyo? Niulazimishe moyo?
Kwa hiyo wewe huko kwa Mando ule kusema wewe umempenda yule Mando. Si wewe ni moyo.
Ndio nimempenda yeye sasa.
Kwa hiyo mimi upendo wangu sasa umehamia kwako, sasa mimi nifanyeje Sulia?
Sikupendi wewe. Ndio sikupendi.
Hata kidogo Sulia. Sulia, mimi nakupenda kutoka moyoni.
Nikusikilize nini?
Nakupenda kutoka moyoni.
Nikusikilize nini?
Sulia, mambo gani tunafanyana hadharani namna hii Sulia? Au makosa yangu mimi kukupenda Sulia?
Mimi sikupendi sasa, sikupendi. Kwa hiyo mimi nifanyaje?
Mimi nakupenda sana Sulia.
Niulazimishe moyo? Nimekwambia sikupendi. Kwani unielewi?
Hapana Sulia. Mimi ni leo hata kidogo Sulia. Mambo gani tunanifanyia haya?
Siwezi kukuelewa, sikia. Siwezi kukuelewa. Nakoma kunifuatilia maisha yangu. Sikupendi. Sikupendi, sikupendi.
Yule Mando wewe anakupotosha. Kwanza umeona hata jinsi alivyo. Na mimi kwanza mimi unanichukuliaje? Mimi na Mando tunaendana.
Mimi nakuchukulia tu kama mtu wa kawaida.
Maana sasa yani hapo ndo unapokosea. Yaani mimi kuichukua swala, yaani mimi kuichukulia swala kawaida hapo ndo unapokosea.
Mimi ndo nimekwambia Mandu nampenda, wewe sikupendi.
Maana yule
Wewe hapo unafanya nini?
sasa blaza sikia.
Huyu nani huyu?
Mimi niko na shemeji.
Wewe unaniambia nini kuhusu?
Mimi niko na shemeji hapa.
Wewe unaniambia nini?
Mimi niko na
Mwache pesa zangu.
Wewe tulia, huyu mwache, huyu ndo alokufanyisha vitu.
Utamuumiza mpenzi.
Wewe tulia wewe.
Utamuumiza, mwache.
Wewe sikiliza wewe.
Mwache kwanza.
Blaza, tulia, tulia kwanza.
Wewe nilikwambia
Tulia kwanza blaza, tulia kwanza.
Mwache. Mwache mpenzi wangu.
tulia tulia wewe, ngoja ngoja wewe
Tulia.
Mwache,
niache
Tulia.
utamuumiza.
Tulia.
Mwache, utamuumiza.
Wewe nini?
Tulia kwanza.
Tulia kwanza, tulia.
Tulia kwanza.
Wewe unafanya nini?
Tulia kwanza brother.
Wewe ukifanya nini hapo?
Nisikilize kwanza.
Wewe ukifanya nini? Ha?
Shemeji
Shemeji nini? Shemeji wewe ulisemaje? Wewe ulisemaje kuhusu?
ngoja nisikilize kwanza brother.
Ulisemaje kuhusu huyo?
Kuwa mpole kwanza brother.
Mimi siwezi kuwa mpole. Wewe ulisemaje kuhusu huyu?
Kuwa kwanza mpole.
Ulisemaje?
Sikia.
Ha? Kumbe ndo mchonganishi.
Nisikilize hata dakika mbili kwanza, nisikilize kwanza.
Wewe kumbe ndo mchonganishi. Wewe ndio uliniambia kusema malaya, alafu wewe hapo umesimama nao unasema unamwambia nini huyo?
Hamna. Hamna brother. Nisikilize kwanza brother.
Nakuuliza unamwambia nini?
Nisikilize kwanza. Brother, nisikilize kwanza.
Ha? Unamwambia nini?
Nisikilize kwanza. Nakuomba.
Nikusikilize nini? Unataka nikusikilize nini?
Shemeji alikuwa anatoka hivi, unaona?
Shemeji kufanyaje? Wewe dogo, ngoja angalia, umeelewa?
Alikuwa yaani brother, unapokuwa mkali namna hiyo unakuwa unakosea, unaona?
Sasa unadhani wewe hapo wewe ukimwambia nini?
Niachie kwanza, nisikilize kwanza brother.
Wewe ukimwambia nini? Wewe siwezi kukuachia hapo, na kuachaje? Kuachaje wewe?
Shemeji alikuwa anatoka hivi, unaona?
Anatoka anaenda hapo, ukimwelekeza nini? Hapo ukimwelekeza nini?
Nikasema shemeji, ngoja kwanza nikusimulie, unaona?
Nakuuliza wewe ukimwelekeza nini?
Sasa wewe unataka nikusimulie.
Wewe.
Ngoja kwanza brother, ngoja kwanza.
Unasemaje?
Yaani mama wangu anataka wewe mkali. Nataka wewe ujue mimi shemeji
Siwezi kuwa, yaani mimi siwezi kupoa kwa mke wangu.
Jamaa kama shemeji alikuwa ndio unajua nampenda.
Wewe unajua mimi kusema nampenda wewe? Wewe uliniambiaje kuhusu wewe? Uliniambiaje?
Hamna.
Nakuuliza wewe uliniambiaje?
Sasa mimi nikwambie nini brother?
Wewe uliniambiaje?
Sikiza kwanza brother, hata kidogo nipe hata nafasi ya kujitetea, unaona?
Nini? Nikusikilize nini? Nini nataka nikusikilize nini? Hapo wewe dogo jiangalie. Wewe umeelewa, wewe jiangalie.
Shemeji alikuwa anatoka hivi, unaona?
Wewe umeangalia, wewe jiangalie.
Ngoja kwanza brother, nisikilize hata kidogo.
Kuhusu nini? Mimi nikusikilize nini?
Nisikilize kwanza kidogo basi.
Nikusikilize afu wewe dogo wewe.
Sikilize hata kidogo basi.
Nini wewe nikusikilize nini? Wewe dogo jiangalie, wewe nikisha kukukamata wewe.
Wewe naye hapo
Wewe.
wewe unamwacha mwanamke kuna mpenda tena.
Wewe dogo.
Wewe sisi umemwacha wewe.
Wewe bahati yako, wewe dogo utakuja kukulamba makofi wewe.
Lazima nimpate huyo.
Wewe jiangalie siku yaani tukikutana wewe ama zako ama zangu.
Lazima nimpate huyo. Huyo lazima nimpate.
Unaona sasa mpenzi wangu Mandu. Wewe tatizo ukutaka mimi kunisikiliza jana.
Sikia mke wangu, nakuomba nisamee. Mimi nisamee, nimekukosea kabisa, naomba nisamee.
Sawa mpenzi wangu, lakini mimi si nilikwambia nisikilize.
Ndio nakuomba nisamee sababu yule ndio dogo aloka niambia kusema wewe ameazima umemwazima funguo sijui ili mkatoke naye na wewe mshikaji aji.
Tatizo unapenda kuwasikiliza sana watu mpenzi wangu.
Ndio maana nakuomba nisamee kabisa, nisamee kabisa, nakuomba nisamee.
Mimi nakupenda. Sawa, nimekusamea mpenzi wangu. Ila usije ukarudia tena.
Asante. Naomba tuondoke twende kwa nyumbani.
Sawa mpenzi wangu, twende.
Karibuni. Karibu hapa kwa kukaa. Hatuna viti, maisha magumu. Kama unavyoona.
Habari mwenyekiti.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, unasemaje?
Mimi nipo.
Upo kijana? Karibu.
Haya, asante, nimekaribia.
Ndio.
Nikuja na wenzangu hapa.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unasemaje afya?
Mimi afya zangu zinaruhusu.
Ndio, karibu. Hey kijana.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, unasemaje?
Salama. Mzima upo kabisa?
Ndio. Tupo.
Tupo mwenyekiti.
Karibu.
Kushukuru.
Karibu sana.
Sasa hapo mwenyekiti, sasa tumekuja na sikia umetuita.
Ndio. Kuna kazi inabidi niwapeni.
Ndio.
Kujenga ofisi ya kijiji.
Ndio.
Sasa inabidi muende kwenye msitu wa kijiji mkakate miti, na kwenye kukata miti inabidi muingie pale pale katikati.
Ndio.
Ndio mnakata hiyo miti kwa niaba ya maandalizi ya ofisi.
Ndio. Kwa hiyo kwa kuwa wameshakuelewa, nadhani hawawezi kukataa.
Ndio. Ndio.
Kama mwenye kuna kukataa, akatae hapa hapa.
Vijana wangu, maagizo yangu mmeyapata?
Sawa, sisi tumeyasikia.
Ndio. Basi inabidi mtekeleze hilo.
Kwa hiyo si mwenyekiti tushakuelewa. Na sisi tutalifanyia hilo kazi na tutaenda tufanya kazi vizuri na tutarudi hapa salama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kutuambia swala kama hilo. Najua hilo jambo hata sisi ni litatupendeza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Basi niseme asanteni, na mnachoomba mkazingatie jambo kama nilivyoagiza.
Basi ngoja kuna kazi nikamalizia chapo hapo.
Nakutegemea sana kijana. Sawa. Karibuni tena.
Sawa mwenyekiti.
Mpenzi wangu, safari leo mimi ndo naondoka ya kuelekea kwenye msitu wa kijiji. Kama nilivyokuahidi mara ya kwanza kwamba mwenyekiti anatuhitaji ili tuingie kwenye msitu wa kijiji kwa niaba ya maendeleo ya kijiji. Nataka ajenge ofisi ya kijiji. Kwa hiyo mimi nitawapitia na vijana wenzangu pale, tutakuwa tunaondoka leo.
Sawa mpenzi wangu, nakutakia kila la heri, kazi njema. Kalifikiria lile zoezi letu, nakupenda sana.
Ah, sawa, usijali, mimi nitakuja kufanya shughuli letu. Naomba Mungu anijalie wepesi kule turudi haraka ili nimalizie hilo zoezi ili tuendelee kuishi pamoja.
Poa, usiende kunisahau mpenzi wangu.
Hata mimi usinisahau pia.
Poa.
Asante mpenzi wangu. Basi tuondoke tuelekee nyumbani ili mimi nikajiandae tuendelee sisi na kazi zingine. Oya Kacheka. Subiri kwa. Unadhani kwa nini mwenyekiti ametuagiza tuje kukata hapa miti kwenye huu msitu?
Ndugu yangu, kama hutaki sisi tunaendelea kukata miti, wewe rudi nyumbani.
Kwa nini mwanangu ulivyofika hapa sisi unatupinga? Na sisi hapa tunakwambia kwamba sisi mamlaka yote ametubia nani mwenyekiti. Au mwenzetu unapinga. Unaenda huko inakuaje mwanangu?
Unajua msituni amepanda nani? Kama unaelekea huko.
Ah, wewe mwanangu sikaji mimi simuelewa hata kidogo. Twende tukate miti wote.
Yule anatusumbua, tuwe tuendelee na kazi.
Yule sisi unajua kabisa kama mkubwa wetu tutaingia ndani. Umeelewa? Akitoa mamlaka tukubalie. Unabishaje? Wewe tangia umefika tu mwenzangu sikuelewi. Unaleta hivi, unaleta hivi, unaleta hivi. Au unataka kufanya kazi? Huku umekuja na nini kwanza? Sababu hatukuelewi.
Ulikojia nini?
Mama!
Mkono. Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Mwenyekiti!
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti!
Mimi nipo. Kuna nini?
Mwenyekiti, mwenyekiti!
Kuna nini?
Sio kwanza, sio kuna nini, tulia kwanza. Wazee. Alo mwenyekiti. Kule msituni kwako uliko tutuma sisi tukakate miti.
Ndio.
Yaani imesikitisha sana.
Imetokea nini?
Mwenzetu mmoja kule ametupotea, tumekuta mkono tu.
Mlifanyaje?
Hata kufanyaje nini? Akasema ndio alitutuma kule
Hamkukosea lakini.
Si hatuelewi, sisi tumefuata masharti yako wewe, sababu ndio tulituambia kwamba tukakate miti kule. Sasa shangaa mwenzetu mmoja amepotea kwenye msitu ule.
Mimi ni mwatumeni mkakate miti. Kwa nini mnapotea?
Alo mwanangu, alo kisanga hiki alo.
Mwenyekiti naye.
Alo kwa heri mimi.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Kacheka, naomba nisaidie.
Kacheka. We Kacheka.
Sifungui.
Kacheka hule mpani momu. Hule. Kacheka.
Ah, bibi aka. Wewe kikume mpani.
Uitela mpani cha nini? Uhadisha mimi kimya yuna ukata hula mpani sababu. Irini mwova ni vate. Ha? Kinoko hani nyuva. Kikotela kihule lao bacha nini? Waemela miva vate vayarini.
Tukae chini bibi nikusimulie kwanza leo nikuta. Yaani anasikitisha kweli.
Haya.
Bibi. Mwenyekiti alituagiza tukakate Miti kwenye msitu wa kijiji. Tulipofika kule, mwenzetu akaanza kutukataza kukata ile miti. Ila sisi tukasema hatuwezi kutwa kukata miti, mwenyekiti ametuagiza tukakate miti. Lazima tukate miti. Tumekata miti, tumekata miti. Ghafla mwenzetu mmoja ameenda amekata miti, tunasikia kishindo cha ajabu na anaanza kugumia. Tulipokimbilia pale, nikashikia kisindo kule. Niliposhikia kisindo tukakimbilia. Kuna kukimbilia pale, tulichokikuta, tumekuta mkono mmoja, ndala zake mbili na kofia yake na mburuzo tu. Mwenyewe hayupo. Kukimbia kufika kwa mwenyekiti, hatujaamini kabisa matokeo aliyofanya mwenyekiti. Anatugomea na kufunga lango na kuingia ndani na kututimua kwake. Hicho kitendo kimeniuma sana.
Maronyi yo situ rwaka mati makotola kamiri wewelela na mwenyekiti wale musikanishe. Yole situ le wokala watu baba le kamono kela no wovia. Baba le chirichi tuchopia. Baba le shala shishirene. Yole situ le no watelia. Mwiwa nyenjerera to.
Hivi bibi, ule msitu una nini?
Yole situ le baba le richi tu. Situ le washine ene baba le chirichi chotopia hata mikakinkila yo situ yo. Nielewa. Yana mwenyekiti mwewelela nyangu weke matupulekewe. Awira uuzani. Yole situ kunkelia ovyo ovyo. Waturuwela to.
Kwa hiyo ndugu wetu amefariki?
Hokwa.
Da. Matatizo sana. Kwa hiyo hapo bibi tunafanyeje?
Mama vyeke nganga. No hokolo sheria.
Nganga tunampata wapi kwa saizi?
Mwerelekea na mwenyekiti yorumaleni wira rwe matupule miri wala no mwavya nganga.
Tutajaribu kumpa ushirikiano, inawezekana akatusaidia mwenyekiti.
Na mona kalipali pakachuela.
Bibi, wakati nimekaa pale nimewaza, ghafla nimeguswa mkono, kuja kuangalia hivi ndio yule yule kijana mwenzetu ambaye amekufa msituni ananiita jina langu mimi tumsaidie. Ndio ghafla nikaamua tu kukimbilia ndani. Sasa ulipofika wewe nikawa bado na wasiwasi kuwa kile kitu kimenifuata.
Ela mwiwanyenjerera tonino yo hanko kipila mipani kana witana kani nyuma laji.
Sasa bibi, mimi unaniachana nani? Ah, mimi haiwezekani na mimi naingia ndani. Na mimi ni wao.
Ah, bwana Stanso. Umekuja kunitembelea leo.
Wa, vipi lakini?
Mwanangu mimi nipo.
Upo? Vipi kibarua kwa umeshamaliza?
Ah, kule kwa bi mkubwa kule nilibakiza tu kidogo tu 10 kwa 10 kidogo tu ili nikamaliza. Kesho kutwa nasi naenda kumaliza.
Vipi mwanangu ulivyonisikilizia hana kazi kazi fulani?
Ah, kazi pale kama unaweza kuenda nayo, maana anavyotaka sidhani kama utaweza.
Unachochoa unafanyaje? Unakatoa.
Pale kuna kubanjua magome na kukata mafungu mafungu kuweka.
Kwa hiyo unakata miti au unachochoa?
Pale si unajua ile miti, unachukua shoka lako, unakata unakata afu unachubua magome yale. Afu unaweka malundu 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 afu baadaye napiga moto.
Kuweka ndo shilingi ngapi ulivyonisikilizia?
6,000.
Ah. Alo, hiyo kazi ya moto, alo, unaweza kufa mkubwa hapo.
Sema sikia. Ukiweza kuongea naye anaweza kubadilisha hata dawa. Sababu mimi aliniambia hivyo. Ila mimi nafanya kazi kwa shilingi 40,000. Nilipandishana hadi kafika kazi hiyo.
Ah, mwanangu unavyoonekana hiyo kazi ya moto hii.
Kazi ya moto si kama mwanaume anatakiwa pite kazi ya moto kama hizo. Wewe kijijini kama hapa bila kufanya kazi hizo utafanya kazi zingine?
Ah, alo. Familia yangu zinaweza kufa hiyo.
Haiwezi kufa. Wewe shilingi 6,000 kwa siku mbili. Maana eka ukikomaa siku moja unamaliza. Kuchukua magome kwani imekuwa kazi ngumu.
Mimi wangu nitaka nikupe ushauri. Ushauri wangu mimi mwanangu, tutafute mdhamini hapa tugee unga tuende machimbo kwenye dhahabu. Hii sio kazi.
No. Yangu hiyo nayo hilo wazi. Unaona? Lakini kama unakumbuka, na sisi tunakumbukumbu hiyo. Yule ndugu yetu Bwana Mandu. Mpaka saizi hatujui yukoje. Na mpaka saizi hakuna aliyewahi kumuona. Kwa hivyo una taarifa zozote?
Mwanangu, yaani ukiniambia swala hilo hapo kwangu mimi itakuwa changamoto na linaniumiza sana akili. Umeona?
Sasa msikia. Unaonaje sasa hivi tulipokutana hapa na mimi? Tukajaribu tena tukamwangalia, labda ndio tukaonana, labda kidogo kuna mazingira kidogo yalimbana kule.
Yaani mimi mwanangu unachokifikiri kule polini sasa hivi ukiniambia mimi niende, kwangu mimi itakuwa changamoto. Kwanza yule amepotea mazingira ya utatanishi. Umeona? Sababu cha kwanza tumekuta mkono pale. Wewe unajua kilichomfanya ni nini? Mpaka imekuja kutokea vile pale mpaka mkono unaonekana wewe unauona na mwenyewe hayupo. Umeona? Sasa sasa hivi usio unaniambia kwamba mimi nitoke hapa nikamwangalia kule. Swala so, kama mimi nimekuja hapa nimejaa masuala ya machimbo. Kama hutaki mimi nitembee.
Swala machimbo ni sawa, lakini yeye naye binadamu mwenzetu.
Sasa yule mwenyekiti, ina maana kwamba siku lile tulivyokamwambia, umeona? Alikifanya nini?
Wewe tulirudi pale tena kuna kumwambia yule mwenyekiti.
Hatukurudi sababu kauli zake. Ina maana kwamba zilitumisha sisi amani.
Sasa mbona unatoa hukumu?
Hukumu ya nini? Sababu hivi vitu vya watu wawili, mimi na wewe. Na maana kwamba leo nimeshamwona mbaya. Umeelewa nini? Msitu kuna vitu vyake ameviweka vibaya. Yaani yule msitu anaweza kupotea mtu. Hapo hajulikani ataenda kupotea nani. Mwanangu kama mishe hii hapo. Mimi hapo hii hapo mishe mimi sipo. Wewe kaendelee kukatakata miti sijui nini, karundike mabio yako choma upate shilingi 6,000. Mimi mzako nenda machimbo. Kule nikienda kukomaa siwezi kukosa mimi gramu 1 au gramu 2.
Hakuna chochote.
Nitakuja kukupa kibarua. Umeelewa? Nitakuja kukupa wewe kibarua. Wewe kakatekate nani mabio hayo huko.
Sawa, wewe unabishana na serikali? Unabishana na serikali? Unabishana na serikali?
Kwa nini serikali hiyo nani? Sio mtu.
Mwenyekiti amepewa dhamana ya serikali. Kwa hiyo sasa tuweze kujishughulia sheria mkononi. Kitu kama hicho hakiwezekani na hakipo. Laiti ingekuwa ndo wewe ndo mwenyekiti. Mimi ndo nafanya kama unataka kuyafanya, wewe ungejisikiaje?
Sasa sikiliza, hapo unasema mwenyekiti ndo anatuongoza hapa.
Ndo mwenye dhamana.
Umeelewa? Sasa kule mwenzetu amepotea na mwenyekiti tumemwambia amezingua. Kwa hiyo natakiwa mimi na wewe tufanye mipango, hata mwenyekiti hawezi kuijua.
Ndio tuende tukaanza tukaende msituni kule.
Kule sitaki. Mimi kule sitaki kwenda. Umeelewa? Mimi hapa kwanza sababu mshana umeshanivuruga. Mimi hapa sasa nataka nifanye mipango yangu, niende machimbo ili nipambane. Ila sio kusema eti nitoke hapa niende kwa mwenyekiti tumueleze masuala haya hapa. Kwanza mimi nitapotea. Mimi hapa siwezi mwanangu, mimi natembea. Umeelewa? Ule msitu wa kijiji huwezi kuingilia wewe, unauingiliaje?
Asa wewe machimbo kwenda nyumbani?
Nani?
Wewe.
Mimi najua mimi cha kufanya. Wewe umekataa.
Unachezea. Wewe unakokwenda huko polini, polini huko huko ndo unakwenda wewe.
Utaicheki. Utaicheki. Alafu kwanza mnisaulisha paka ndala zangu. Wewe upo pamoja na yule baba.
Polini huko ndo unakwenda wewe.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti. Naona unajisahau sana mwenyekiti. Tulikwambia yule kijana tunaomtaka asiwe na makovu, na wewe kijana mdogo sana. Hata mwenyekiti umetuletea mtoto ni ana makovu kama chuma cha kavu, amekomaa mpaka kidole huwezi kutafuna mwenyekiti. Tulikwambia tuletee kijana asiyekuwa na makovu. Mwenyekiti, ahadi uliotoa haijakamilika kwa kweli. Jitahidi, la sivyo utakipata cha mtema kunde.
Mme wangu.
Naam.
Kulikoni?
Hamna mke wangu.
Mbona unakimbia?
Hamna. Kawaida tu. Usiwe na wasiwasi. Hakuna mke wangu.
Makubwa. Maana nafika naona kimbia.
Hamna. Usiwe na wasiwasi.
Nisiwe na wasiwasi vipi?
Nini? Nipo.
Mbona unakimbia?
Hamna, si unajua uzee huu mambo mengi, kwa hiyo usiwe na hofu.
Ay.
Usiwe na wasiwasi, mimi nipo. Tulia hapa.
Mbona mlango hujafunguliwa?
Mlango sijafungua, bahati mbaya funguo zangu nimetupa. Kwani zako ziko wapi?
Zangu niliweka ndani, nilijua we unazo.
Ala haula. Una hakika kweli umekuja peke yako hapa?
Ndiyo, nimekuja mwenyewe.
Ah, wewe uongo.
Nimetua jembe unanikimbia, nimekuja peke yangu mimi hapa.
Ah. Basi mimi uzee tu mawazo, maana nikihisi kama kuna kitu fulani umekuja nacho.
Hapana. Shida nini?
Hakuna. Hamna tatizo.
Ah. Sawa. Ngoja basi mimi niende kwa Mama Zuu nikamwazime funguo zake, labda tunaweza tukafungua hapa mlango, maana mimi funguo niliacha ndani.
Basi sawa, fanya hivyo itakuwa vizuri.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Ah.
Bwana hapa kuja kwangu usiku unavyonionea hapa, sasa jambo mengine. Unajua bwana dogo wa kumuita Staso. Yule bwana Yesu yule kuwepo kwamba alienda msituni na rafiki yake. Katika kwenda kule bwana Staso hajarudi. Ila mwenzake inavyosemekana kama amekimbilia kijiji jirani. Na hatujajua kama yuko hai au amefariki.
Na isitoshe kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba Mandu anaonekana juzi juzi hapa alifungwa mbuzi, alifungangiwa kwanzia Juma hapo aliwafungangia mbuzi wake. Mbuzi amepotea na nyayo zilionekana pale za Mandu.
Afu hata mimi story nilisikia hiyo.
Kweli? Sababu pale walikuwa mbuzi kama tano. Mbuzi watatu kwa maelezo ndo amepotea, na nyayo ilionekana pale ya Mandu.
Nakumbuka bi mkubwa juzi ameniambia kwamba alikuwa anaenda kisimani, alikimbia. Nikamwona kama siara.
Nyayo hiyo
Alimuona Mandu.
Ananyi mnachokiongea kina uhakika, lakini
Tukudanganya sisi bwana.
Hayo masuala ya ukweli.
Sisi tuna kizazi timamu.
Isije kuonekana yakawa tena yale yale ya kupotea potea watu hapa kijijini.
Yaani Si swala kufa mtu au kupotea tuweze kusingizia.
Na si tudanganye.
Hii swala serious.
Tutaisha.
Ukubwa huu wote au si tudanganye bwana wewe?
Sikuamini bwana ndogo.
Sasa kama tufanye vipi, twende kwa wazee wale au kwa mwenyekiti tukasema hili swala hili lijulikane.
Kwa mwenyekiti usiende, tutaisha.
Mido, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Hili swala kwa sababu tuende peleka kwenda kwa mwenyekiti na kwa watu tunakosea. Umeelewa? Ile ndio serikali ya nchi.
Sasa serikali hiyo inahusika nini kwenye swala hili?
Leo kwa hapa taarifa watatupa kidogo support.
Support ya nini kwenye swala kama hili?
Watapigia polisi simu.
Polisi wakafanye nini kwenye swala kama hili? Swala utatanishi kama hili polisi wanahusika na nini?
Nisikize ndugu yangu, kwa mpotea watu wengi tukaenda mimi na wewe au vijana kadhaa kwa tujue kupotea.
Na wewe naye wewe bwana wewe mbishi, uelewege katika mambo yako.
Mimi nakwambia sasa, ngoja nikwambie kitu unachokitaka wewe.
Ha?
Mimi ndugu yangu kijiji mimi naama.
Wewe ama sababu wewe hutaki maendeleo ya jamii.
Sasa maendeleo gani kwa tukisiku watu wanapozidi kupotea maendeleo, sio kuvunjika kwa maendeleo huko ndugu yangu.
Sasa wewe mwenyekiti swala hili unampelekea mpelekeaje na wewe?
Unampelekea mwenyekiti, mwenyekiti anaangaa afanyeje?
Akaamue nini mwenyekiti huyo?
Yule mtu mkubwa anamdharau wewe. Umesikia?
Bwana wewe unakuwa mbishi.
Sawa.
Mambo mengine sio ya kumpaka kumfikishia mwenyekiti.
Ila eti kabisa.
Aisee, Stanso alikuwa rafiki yangu sana. Hiki kitendo kimenihuzunisha sana mpaka leo nakosa amani. Na sijajua nini tatizo letu hili litaisha, na sijui tu, yani sielewi. Sielewi tu, yani sielewi.
Sio peke yako.
Sio peke yako.
Wote tunahuzunika.
Hili swala linasikitisha sana.
Sasa wako kunisaidia sehemu moja kubwa sana, niliwahi kuuma mioyo hii. Kisonono niliwahi kuuma kisonono, akanigawa hela kwenda hospitali. Kwenda kuja swala kama hivyo wanaumia sana. Sijui nafanyeje.
Lazima uumie. Ila tutafanyeje? Lakini jamani, hiki kijiji mbona mwanzo hakikuwa hivi? Oe. Kuna kitu kimepita.
Aisee, Stanso alikuwa rafiki yangu sana. Hiki kitendo kimenihuzunisha sana, mpaka leo nakosa amani. Na sijajua nini tatizo letu hili litaisha, na sijui tu, yani sielewi. Sielewi tu, yani sielewi.
Sio peke yako.
Sio peke yako.
Wote tunahuzunika.
Hili swala linasikitisha sana.
Sasa wako kunisaidia sehemu moja kubwa sana, niliwahi kuuma mioyo hii. Kisonono niliwahi kuuma kisonono, akinigawa hela kwenda hospitali. Kwenda kuja swala kama hivyo wanaumia sana. Sijui nafanyeje.
Lazima uumie, ila tutafanyeje? Lakini jamani, hiki kijiji mbona mwanzo hakikuwa hivi? Oe. Kuna kitu kimepita.
Hey Mungu, mbona mpenzi wangu Mandu simuoni? Na kwa nini amepotea bila kufunga ndoa na mimi? Nampenda sana Mandu. Kitu gani kimemkuta? Na ule msitu wa kijiji kuna nini kwani? Da! Siamini kama kweli Mandu amepotea. Naamini ipo siku nitakuja kuonana tena na Mandu. Nampenda sana Mandu. Da! Nifanye nini ili nikutane tena na Mandu? Kimemkuta nini mpenzi wangu? Na kwa nini mpaka leo simuoni? Na tulipanga mambo makubwa sana kuhusu mimi na yeye. Nikifanye nini? E Mungu nisaidie. Tenda kwa Bibi Kachala na imani atanisaidia. Nampenda sana Mandu. Ni kitu gani ambacho kimemkuta? E Mungu nisaidie, nampenda sana. Nitajitahidi kila nitavyoweza hadi utarudi. Liwake jua, inyeshe mvua. E mpenzi wangu, nakupenda sana.
Mwenyekiti, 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 mbona nikimbia?
Nini? Nini? Nini?
Kule kwenye msitu kwa ameingia tembo anakula mazao kule msituni shambani kwako.
Wapi? Nini mazao? Yaani mpaka unakimbia na pumzi pumzi namna hiyo. Siku nyingine usifanye tena hivyo. Twende basi nyumbani. Twende nyumbani.
Haya, sawa mwenyekiti, sawa mwenyekiti.
Tuongee nyumbani.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi sitachelewa.
Ndio.
Mimi ngoja kwa niondoke nyumbani. Haya, maana nimechoka sana.
Basi mimi nashukuru kwa taarifa.
Haina shida mwenyekiti.
Talifanyia kazi.
Haina shida.
Ah, sawa. Sasa funguo iko wapi?
Funguo
Unatoka hapa unabana funguo unachukua. Mimi nikifika nikae wapi?
nilisahau kumwachia mtoto wewe mwangu, nisamee.
Una akili kweli? Au unaona kama mimi mwenzako si?
Hapana mume wangu, nisamee, nilikosea.
Unaniona mimi sina akili?
Hapana.
Ina maana mimi unaniona sina akili?
Hapana.
Na kwa nini umechelewa kurudi?
Nilijua nitawahi kurudi.
Hiyo tabia mimi sipendi. Usianzie tena tabia kama hizo.
Sawa, nisamee mume wangu. Sawa, nisamee mume wangu. Samahani mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza, nitakujibia.
Juzi usiku wakati nimeingia ndani, kuna kitu nilikuwa nasikia uvunguni kinakoroma. Kwani kuna nini?
Hapana, hakuna kitu. Sema ni hofu yako tu, wasiwasi yako, ila ndani hakuna kitu, humo mko salama. Hakuna kitu, sema tu wasiwasi yako na hofu yako tu, ila hakuna kitu chochote.
Sio kweli.
Mwenyekiti. Habari za muda huu?
Karibu bwana.
Nakuona upo hapo umepoa.
Bwana mimi nipo.
Nipo, sina cha kufanya hapa. Nipe misha.
Mwenyekiti, mimi nimekuja.
Ndio.
Kama una kumbukumbu, na sina kumbukumbu hiyo.
Ndio.
Kuna siku ulituagiza tuende kule porini tukakata ile miti. Unaona? Na sisi tulivyorudi kule sisi tulikuja kukuambia hapa.
Sawa sawa.
Kuna mwenzetu amepotea mpaka leo hii hatujulikani yuko wapi.
Ndio.
Unaona? Hasa wana kijiji wanasema tuende tukamtafute.
Ndio.
Unaona? Nasema tuweze kujichukulia majukumu kwenda kumtafuta bila kwenda kumshusha mwenyekiti.
Sawa sawa kijana. Ulichokifanya ni kitu kizuri sana.
Ndio. Kwa hiyo najaribu kwa shauri lakini bado wanakuwa ving'ang'anizi.
Ndio.
Kwenda kule msituni kwenda kumtafuta wewe mwenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona sio haba nipite njia za panya nije kuja kwa haya mambo. Kwa hiyo wananchi ndio wanaliamua hilo. Sasa sijui wewe mwenyekiti unalichukuliaje hili swala?
Sasa kwa kuwa mimi ndo mwenyekiti wenu, umenichagua mwenyewe. Mimi nitajua namna ya kufanya.
Basi ndio kile wananchi ndio wanasema hivyo.
Sawa sawa.
Na wanalitaka lifanyike kwa ima sana, yani kwa haraka sana.
Sasa ndo kama nilivyosema. Hilo jukumu niachie mimi mwenyekiti. Nitaitekeleza. Na naamini nitakaa sawa.
Ina maana hili swala ng'ang'ania lije kwanza kwako wewe ndio utoe maamuzi.
Na umefanya vizuri sana kulifanya hivyo. Ndio. Bwana karibu maji.
Maji ameshakunywa asije nikawa nikaumwa tumboni.
Karibu kabisa.
Simaji maji.
Habari.
Salama, habari.
Safi.
Simaji mwili.
Salama.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi sija kuchelewa.
Ndio.
Ndio kama hivyo.
Basi mimi nasema nashukuru.
Haya.
Ila tungoje chakula kwanza.
Chakula
Anaandaa shemeji yako hapa sasa hivi tu.
Nishapitia chakula.
Karibu kabisa.
Nishapitia, asante kabisa. Basi shemeji, ndio kama anaandaa chakula.
Ndio.
Wewe chakula kizuri.
Ndio.
Jisikie uko huru, ila mwenyekiti mimi kukwambia mambo kama hayo.
Ila karibu kabisa chakula.
Mimi asante mwenyekiti.
Mbona kama hujakula?
Shemeji yangu, nimekuita hapa ili unisaidie kupeleka dawa msituni. Bikachala ameniambia nipeleke dawa msituni.
Kama msitu wa kijiji, mimi siendi. Msitu ule? Hiyo haiwezekani. Hapo shemeji yangu sikusaidii kwa swala lolote. Nenda tu mwenyewe, utanisamee kwa hilo.
Nakuomba shemeji yangu.
Hiyo haiwezekani.
Nisaidie.
Hiyo haiwezekani. Mimi siondoke msituni.
Lakini si unajua binadamu kusaidiana.
Najua ndio, ila kwa matatizo yanayofanyika kule, mimi siwezi kwenda msituni, siondoki.
Hakiwezi kufanyika kitu chochote kile. Mimi Bikachala ameniambia nipeleke dawa, nisaidie shemeji yangu.
Hapo shemeji yangu utanisamee, hapo haiwezekani.
Naomba nisaidie.
Shemeji yangu kama mambo yenyewe ndio hayo, sikusaidii chochote, niache tu niende zangu ende.
Shemeji. Shemeji.
Kila mtu angalia harakati zake shemeji.
Shemeji.
Hiyo haiwezekani.
Hodi hodi.
Karibu.
Hodi kabisa.
Karibu kabisa. Karibu kabisa. Karibu.
Haya, asante.
Karibu, karibu hapa.
Haya.
Hatuna viti. Maisha yenyewe magumu tunaanza hapa. Kwa karibu hapo.
Ndugu mwenyekiti. Mimi kuja ujio wangu huu kuja kukumbusha lile swala.
Ndio.
Ulijiahidi kama ukipita utatutolea kafara. Naona kimya mpaka leo, sijajua kinaendelea nini.
Kwanza niseme nashukuru kwa ujio wako. Na umenivumilia kwa muda mwingi. Ila sio kama sijui. Najua. Ila ninachoomba uzidi kunivumilia. Kuna vijana na hapa na waandaa ili uende kwenye msitu wa kijiji hii kazi kaishe.
Sawa.
Kwa hiyo ninachoomba nipe tu subira kama ya wiki Moja.
moja.
Hii saizi kazi inaenda kuisha.
Sasa mimi siko na mambo mengi. Ningia kukumbusha hilo lo.
Ndio.
Na vijana ndio tuma kule polini. Wachukua wale mashupavu mashupavu wale.
Ndio.
Kusema ukinshika mguu hata mfupa unavunja.
Hapa kuna kijana.
Sasa tutaka kukoma koma. Hiyo haisiwepo hiyo.
Basi hilo limeisha. Mpaka kufikia hatua leo limeisha, nipe wiki moja kama moja. Kama nilivyosema.
Sawa, mimi naondoka.
Basi nashukuru sana.
Haya.
Haya, karibu tena.
Haya, salimie familia.
Haya, usiogope.
Haya.
Haya.
Mungu nisaidie. Mbona Bibi Kachala alinipa dawa na akanielekeza na nimefanya kama alivyokaniambia. Kwa nini Mandu hadi leo hajarudi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa mbele Mandu njia hawezi kupita kabisa. Mbona damu yangu nimepeleka na mpaka leo hajarudi? Nifanye nini ili Mandu arudi? Nampenda sana Mandu.
Jana nimwaiteni hapa, kuna ulinzi shirikishi, inabidi tuungane naye tufanye kazi.
Ndio.
Sasa kwanza vua kwa mashati kwanza.
Mwenyekiti vipi sasa bwana tukuelewi?
Nimesema tokeni, ondokeni. Nimesema mtoke, tokeni. Tokeni, nimesema tokeni, muondoke. Basi mtoke. Nenda bwana, toka, nikwambia toka. Mbona uelewe toka?
Kwani mwenyekiti uko na shida na nini?
Nimekwambia wewe nenda toka. Mbona uelewi?
Mwenyekiti mwenyekiti naye sawa bwana.
Tokeni hapa. Tokeni hapa. Mungu, ina maana kijiji chote hiki kila mtu anaye makovu. Sasa mimi nitapata wapi mtu asiyekuwa na makovu? Mungu, naomba nisaidie. Mimi nisife nipone.
Mume wangu, unawaza nini?
Mbona hakuna cha kuwaza, mimi hapa nipo tu. Nipo kama unavyoniona, sina fikira yote. Sasa sielewi hapa.
Sawa mpenzi wangu, nakutakia kila laheri, kazi njema. Kalifikiria lile zoezi letu, nakupenda sana.
Haya sawa, usijali, mimi nitakuja kufanya shughuli letu. Naomba Mungu anijalie wepesi kule turudi haraka ili nimalizie hilo zoezi ili tuendelee kuishi pamoja.
Poa, usiende kunisahau mpenzi wangu.
Hata mimi usinisahau pia.
Mama. Hai.
Nini mume wangu?
Hai.
Nini?
Sioni.
Nini?
Sioni.
Imekuwaje?
Sioni.
Imekuwaje mume wangu? Imekuwaje?
Sioni.
Jamani, imekuwaje tena?
Sioni. Uko wapi?
Imekuwaje mume wangu? Mimi hapa. Inuka.
Sioni.
Imekuwaje?
Uko wapi?
Mimi hapa.
Nishike mkono. Mwenzako sioni.
Imekuwaje? Imekuwaje mume wangu? Imekuwaje?
Ai, aise. Maka ihano ine. Ayu da hai maka noge. Ayu. Ai denya gare. Ayo gohima ine. Ina ka hamare ne koi. Aise. Hii ni swala kubwa hii. Uwe. Nimejichanganya nikipitia mimi njia hii aise. Cheki kwanza hii kitu ya wapi? Aise, amepata ajali gani tena huyu? Eh? Aise, rafiki. Yule unakaa wapi rafiki? Oya. Rafiki, umesaidiwa na nini bwana? Anganya. Rafiki, jihome na he. Manganya. Yukamagure mahe. Rafiki. Rafiki, huyu jamaa inakaa wapi? Eh? Hapo lina kaptura kubwa la lenyewe sijui linakaa wapi. Cheki kwanza hili jamaa. Cheki. I say hili jamaa ni kubwa. Nitaliweza kweli kulipeleka kijijini hili? Hii bana, hii ni mtihani kubwa kweli. I say hii hapana. Nitaiwezaje mimi kuiweka mgongoni kweli? Ila ngoja nijaribu, inawezekana Mungu akanijalia kumbeba huyu, maana hii inawezekana ikawa umoja wa thawabu. I say amenichanganya huyu. Sasa mbona inatoka pofu tena? I say huyu mtu kapata ajali gani? Eh? Jamani, majirani! Hapa naye machumba kwa kweli yako mbali kishenzi. Majirani! Majirani! I say, chari yangu. Kijana. Oh, I say, rafiki. Rafiki. Rafiki umepatwa nini rafiki? Rafiki. I say. Hii rafiki, ningeita boda boda ila sasa pikipiki yenyewe hapa kweli itapita? Hii njia hii pikipiki jamani kwa kweli wala sidhani kama itapita. Sasa hii kuitukia hii huyu ni mtihani. I say chari yangu. Ngoja tubahatishe bwana, tuombe Mungu labda kidogo Mungu akajalia. Jamani, sito. I say chari yangu. Hili jamaa hili ni sito. Jamani kweli mimi huyu nitafika naye kwa kweli. Jamani, Mungu asaidie kabisa. Maana jamani. Ai sasa majirani ai. Majirani. Ili jamani sito. Wewe usiseme. Majirani. Tafika naye kwa kweli. Wewe mwenyekiti, wewe si kwako bwana.
Mtu gani?
Alafu utaona kwanza kwa wewe uone. Sasa siko nzito.
Uko wapi?
Mwenyekiti, wewe siko. Wewe mwenyekiti, siko yako ndio mimi naondoka. Mbafu zako umemwacha tu na njia uko na kufa mtoto wa watu. Naondoka mpumbavu zako.
Mandu.
Mandu.
Wewe sasa na kijana nimemwokota kweli.
Hey!
Haiwezekani.
Haiwezekani, mwenyekiti anajua.
Haiwezekani, lazima apatikane huyo.
Mwenyekiti anajua lazima apatikane yule mwenyekiti
Nimemwokota kabisa.
Apatikane tu.
anajua. Mwenyekiti anajua.
Mwenyekiti.
Hili swala mwenyekiti anajua.
Mwenyekiti, haiwezekani.
Mwenyekiti. Huyo siko
Haiwezekani kabisa,
Hapa
ndio leta hapa ile
haiwezekani.
tunamtafuta mtu wetu.
wapi?
Yuko wapi?
Kijana ndio leta hapa sasa hivi wapi?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Nakuuliza wewe, akati sasa hivi ndo nimeleta hapa wewe kwani
Yaani hapa usiposema ukweli, hapa
Ulimweka wapi? Ulimweka wapi? Wapi? Ulimweka wapi?
kusumbua
unakufa mwenyekiti.
Ulimweka wapi?
kijana huyo.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti
Haiwezekani.
Wewe huko hakuna.
unajua.
Unajua kila kitu.
Hakuna mtu, yuko wapi?
Hebu nikamtafute huko.
Hapa yuko wapi? Ili hapa yuko wapi?
Wewe usinichanganye. Nini mnasa hapa mwenyewe nikaanguka nao unaniambia hakuna.
Sasa yuko wapi? Mtoe sasa, yuko wapi?
Usinichanganye.
Basi mtoe.
Mwenyekiti, sema ukweli, sema ukweli mwenyekiti.
I say,
Basi mtoe, yuko wapi?
Sema ukweli.
nitakupiga, usinisumbue, nitakupiga.
Mimi sina mtu, mimi sina mtu hapa, yuko wapi?
I say wewe usinichanganye.
Ha?
Oya.
Sasa basi mtoe.
Unatuchezea sio?
Wewe mwenyekiti, hii nini?
Yuko wapi sasa?
Hii si ndui.
Huyu nani?
Wewe si ndui.
Huyu nani mwenyekiti?
I say, hii mtu yetu ndio hii.
Huyu nani mwenyekiti? Huyu nani?
I say wewe mwenyekiti mpigeni.
Mimi si Mandu. Yuko wapi?
I say mwenyekiti, hii nani?
Hii nani?
Hii nani mwenyekiti? Mwenyekiti. Hiyo nani jamani?
Nyecheni nchije huyo. Amuka tuambie ukweli. Aisee tukuchanga panga tuna masiala na mali yetu aisee. Hivi tuambie hii tatizo nini hapa?
Amuka.
Amuka, amuka.
Mwenyekiti.
Ngoja niseme ukweli.
Oya, tuambie tusumbue.
Yaani wakati nagombea kuna ahadi nilitoa.
Hadi gani?
Nilisema kama nitakuwa napita, yaani nakuwa mwenyekiti, nitamtoa kafara Mandu.
Tafanyaje?
Nitamtoa kafara kijana huyu.
Kwa ujiona watu wengine kuja kutoa Mandu?
Nimemchagua huyu Mandu sababu waliniambia nimtoe mkubwa na mwenye afya na kijana.
Kwa nini usitoe familia yako wewe?
Hapo imeshindikana, ila nimempata kijana huyu.
Asikia mwenyekiti. Sisi tunachukua mtoto wetu tunaenda kumuuguza. Yaani kinachokupata tutarudi hapa. Wewe ngosha chukua kwa tuseme bwana.
Sasa shika basi stare yangu maana sio silaha, hii ni stare. Hii baba kitu hii sababu tu peke yako tunyanyulishane.
Ila wewe. Wewe.
I say jamaa ili sijui sompi, ili sompi hili. I say, oya. Tatoboa kweli mangu huyu. Wewe.
Mama! Oh.
Sasa nipe panga yangu. Shoka hiyo pili pili.
Wewe mwenyekiti hayupo.
Aisee mwenyekiti hakuna kabisa. Hizi kofia yake.
Tumesikia kelele hapa jamani.
Aisee hii kofia ndo kabisa uona hizi damu. Ase mburuzo huu.
Nashukuru sana mke wangu kwa kunipambania na umeonesha ushirikiano sana kwangu, maana bila wewe mimi sasa nisingejulikana hapa tena duniani hapa. Yaani ningemeshafariki.
Sawa mume wangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu umerudi, na hiyo ndo kazi yangu.
Okay, sawa. Basi naomba tu tuendeleze mapenzi yetu safi na tusitengane.
Sawa mume wangu. Oh.
Blaza. Na mimi naomba nisamehe sana.
Usijali bwana.
Kwa kile nilichokufanyia, nisamehe sana.
Usijali.
Shemeji naye nisamehe hivyo hivyo. Kwa kupitia yote changamoto zote, haya yote mambo ya dunia tu.
Sawa.
Naomba niwe laza kabisa.
Sawa shemu. Sawa shemu.
Na wapongezeni kwa kufunga ndoa salama. Ndoa nahisi Mungu ashaibariki. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe moyo nashukuru sana shemeji.
Sawa shemeji yangu, nimeshakusamehe.
Blaza. Fanyie mazuri mwanamke.
Basi ndo kama unavyoona hivi.